Nashukuru sana kwa ajili ya serikali ya Burundi na wananchi wake
Shima Imana rero kubwa abarongozi b'igihugu cy'u Burundi kugira ngo bampe uruhushya rwo guhagarara imbere yanyu.
kwa kupata kibali kusimama mbele yenu. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 20 mpaka 21.
Abikorino ba kabiri ka 8 murongo wa 20 na 21.
Biblia inasema hivi: tukijiepusha na neno hili, mtu asije akatulaumu kwa habari ya karama hii tunayoitumikia. Tukitangulia kufikiri yaliyo mema, si mbele za Bwana tu, ila na mbele za wanadamu. Hebu sema amina.
Reka tuvuge amen.
Biblia inaeleza, inasema tukijiepusha na neno hili,
Bibiliya iravuga ngo twirinze cyane bino bintu,
mtu asije akatulaumu kwa habari ya karama hii tunaitumikia.
umuntu ntaze kutuvuma kubw'ingabire dukoresha.
Tukitangulia kuangalia yaliyo mema, si mbele za Bwana tu, na mbele za wanadamu.
Dutanguye kubona ibyiza atari imbere y'amaso y'Imana ariko n'imbere y'abana b'abantu.
Mungu anachoongelea karama yake ni wokovu.
Imana iriko iravuga ko ingabire yayo ari agakiza.
Wokovu ni karama ya Mungu.
Agakiza ni ingabire y'Imana.
Kila mmoja aliyeokoka
Umuntu wese yakijijwe
au kila Mkristo ambaye anajua anamwamini Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
cyangwa umukristo wese azi ko Yesu niwe ari we mwami n'umukiza w'ubugingo bwiwe,
Kwa wale waliokoka jana na wale waliokoka siku zingine zilizopita,
kuri babandi bakizwe ejo n'abandi bamaze gukizwa kuva kera,
unapookoka Mungu anataka usitende dhambi tena,
igihe ukijijwe Imana ntishaka usubire gukora icyaha ubwira kandi, kuko
kwa sababu Mungu anaangalia watu wake ambao wanamwakilisha chini ya jua mahali popote walipo.
Imana irabona abantu bayo bayiserukira ahantu hose bari.
Tangu Agano la Kale
Kuva mu isezerano rya kera
Mungu alimchagua mtu mmoja anaitwa Ibrahim.
Imana itoranya umuntu umwe yitwa Aburahamu.
Ndipo Mungu akataka awakilishwa na Ibrahim,
Aho rero Imana yashatse ko Aburahamu ayiserukira, Imana ikimuha ibyerekezo.
akampa utaratibu. Na kutoka hapo leo hii Israeli Mashariki ya Kati ilitokana na mtu mmoja anaitwa Ibrahim.
Kandi kuva uwo munsi aho Isirayeli iri, nimba uno munsi Isirayeli ibayeho ni kubera isezerano Aburahamu yaronse.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anapomwokoa mwanadamu,
Niyo ngo igihe Imana irokoye cyangwa ikijije umuntu,
kumbuka wokovu aliofia msalabani ni Mungu kupitia Yesu Kristo.
wibuke ko Imana yonyine ubwayo ariyo yitanze biciye muri Yesu Kristo.
Lengo lake amwokoe mwanadamu ili mwanadamu amwakilishe chini ya jua akiongozwa na Mungu mwenyewe.
Kwago kugira ngo umwana w'umuntu amaze gukizwa Imana imurongora ubwayo.
Ndio maana nikasema Mungu amenituma Burundi, niko naye hapa.
Nico gituma ku munsi w'ejo navuze ngo Imana yandungitse mu Burundi ndi kumwe nayo hano hantu.
Unaweza ukafikiri huyu mtu anasemaje maneno haya?
Urashobora kuvuga ati mbega uyu muntu ariko avuga ibino bintu kubera iki?
Anajiamini nini kusema Mungu yuko pamoja naye hapo?
Mbega kuki avuga ayo majambo yicira hejuru ngo Imana iri kumwe nawe?
Nina uhakika kwa sababu niko naye, maana yeye amenituma.
Ndabyemeza by'ukuri kuko Imana yandungitse.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukaiga hivi vitu na visitokee,
Urashobora kwigana bino bintu kandi ntubishikeko, ariko Imana iri kumwe nawe, ikintu cyose kizokogwa kandi kizobaho.
lakini Mungu akiwa pamoja na wewe kila kitu kitafanyika, anajitokea.